Tuko na pesa.
Hakuna kitu unaweza
Chelsea, Chelsea tuko na pesa kushinda nyinyi wote.
Pesa gani? Hamna hata uwanja, hamna hata uwanja.
Gani unaongelea? Hata hamna uwanja mtu wangu.
Bro, kwani hamjui Caicedo?
Hata mtumii.
Caicedo.
Hamna hata uwanja.
Caicedo kwani anakujua mtu wangu? Caicedo anakujua mtu wangu.
Caicedo anijui lakini tuko na pesa kuwashinda.
Pesa gani?
Arsenal hamna.
Kununua player 100 million.
Arsenal hata vikombe hamna. Itakuwa pesa.
Unajua Rice, unajua Rice.
Arsenal hawana vikombe, itakuwa pesa.
Unajua Rice, unajua Rice.
Rice vitu gani?
Unajua Rice.
Rice vitu Bro, mjui
Kuna Yesu.
God have mercy upon us.
Unajua Rice mtu wangu.
Yesu ni pesa ngapi?
Jesus.
Yesu Yesu si alipeanwa na 30 bob.
Jesus. 100 million Rice.
Yesu alipeanwa na 30 bob. Mtaniambia mko na pesa. Boys, boys, kuja uone.
Unajua
Boys, tuulize huyu boys, kuja uone.
Weka fupi. Kuja waambie jamaa ukweli.
Kama mwambie ukweli hawana do.
Kuja hivi waambie jamaa ukweli mtu wangu.
Tumesema aje?
Katikati ya Chelsea na Arsenal, wagani wako na pesa kushinda wengine? Waambia watu, nawaambia ni Chelsea.
Ngoja. Ninyi mmekaa hapa, badala mkiwa mna compare vitu zingine kama familia ya kina Omanyala na kina DK gani iko na pesa kuliko wengine. Sasa ni kama venye inajulikana saa hizi. Ya kina DK imewin. 4, number 4. Yaani 4 consecutive years.
Four in a row.
Imewin. Poorest family of the year.
Four in a row.
Hawa 2022, 2023, 2024, 2025.
Wengine wakibeba Champions League,
Wamebeba poorest family of the year.
You will feel it like you want to die, but you will not die. Exactly.
Yes, sir. Yeah, already.